Na mtazamaji, ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki, wakati wa kukupasha taarifa ambazo tumekuandalia kutoka sehemu mbalimbali. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi na tunaanza na taarifa kwamba Rais Uhuru Kenyatta hii leo anatarajiwa kuhutubia taifa baada ya kuongoza kongamano la kamati ya madharura kuhusu maambukizi ya COVID-19 humu nchini. Kongamano hilo litafanyika kuanzia saa 8 mchana huku majadiliano yakihusu mikakati iliyowekwa kufikia sasa kukabiliana na korona. Mwanahabari wetu Chemtai Goini yuko katika jumba la mikutano la KICC na sasa tunaungana naye ili aweze kutupasha zaidi. Chemtai, pengine utueleze kwa hivi sasa ni kipi ambacho kinaendelea na kama umezungumza na baadhi ya Wakenya, matarajio yao ni yapi kuhusiana na tangazo hilo la rais ambalo linasubiriwa kwa hamu? Na Chemtai, sijui kama unanipata?
Nakupata Mwanahamisi. Tuko katika ukumbi wa KICC ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufika hapa labda baada ya masaa 50 hivi, dakika 50 hivi tunatarajia Rais Uhuru Kenyatta kufika hapa kufungua mkutano ambao unaleta pamoja baadhi ya washikadau ambao wamekuwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya korona, kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa vita hivi vinashindwa. Katika mkutano huu tunatarajia kuwa baadhi ya wazungumzaji na baadhi ya wale ambao watahutubia watu ambao watakuwa wamekaribishwa na wamekuja katika mkutano huu wataangalia jinsi taifa limeweza kujiandaa kupambana na virusi vya korona, yale mikakati ambayo yamewekwa ikiwa Kenya imeweza kupunguza idadi ya maambukizi. Pia tunatarajia kuwa Rais Uhuru Kenyatta hapo baadaye labda saa 12, saa 12:30 hivi Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuhutubia taifa, hotuba yake ikiwa ni ya 12 tangu korona, tandavu ya korona kulemaza shughuli katika taifa. Wakenya wengi sasa wakisubiri kuona ikiwa baadhi ya maelezo na pia masharti yaliyokuwa yamewekwa ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona vitalegezwa zaidi, hasa ile ya kafyu ambao Wakenya wengi wamekuwa wakitaka taifa kufunguliwa na kuwaruhusu kuendesha shughuli zao za kawaida. Rais Uhuru Kenyatta pia anatarajiwa kuzungumzia lile swala la maeneo ambayo maeneo ya burudani ikiwa wataruhusiwa kuendesha operesheni yao. Itakumbukwa kwamba katika hotuba yake ambayo ilifanyika mwezi uliopita, Rais Uhuru Kenyatta aliwapa wale ambao wanaendesha biashara hiyo kupitia muungano wao kuwapa muda wa kuketi na kuangazia yale masuala ya ufunguzi wa maeneo hayo, na ikiwa Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuitikia mapendekezo ambayo walifikisha katika ile kamati ambayo inasimamia vita dhidi ya korona, basi tutaweza kujua ikiwa maeneo hayo yataruhusiwa kuendesha operesheni yao ama au la. Pia tunatarajia pia kuona waziri wa afya Mutahi Kagwe akiwa hapa. Pia tunatarajia kujua ikiwa idadi ya maambukizi ya leo iko vipi, kama imeenda chini ama imeenda juu. Kwa hivyo Mwanahamisi, tunakita kambi hapa. Hapo baadaye tutaweza kuwapa taarifa kamili kuhusu yatakayojiri katika eneo hili la KICC. Kwako Mwanahamisi.